Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mshambuliaji machachari wa Simba Middie Kagere raia wa Rwanda ameweka bayana kwamba kwa sasa hawana habari na ligi kuu bara kwa sababu wana mechi za kimataifa, lakini siku ambayo wataanza kucheza mechi za ligi kuu watarudi kwa kishindo. Kagere ambaye alikuwa Gor Mahia ya Kenya kabla ya kutua Simba alikuwa mmoja ya washambuliaji wa timu hiyo ambako alicheza mechi ya kimataifa dhidi ya Al Ahly ambako aliweza kuchabangwa magoli 5-0. Striker huyo aliyefunga mabao 7 katika ligi kuu bara ameiambia Dream Online kwamba kwa sasa wala hawashtushi na matokeo ya pinzani wao wanayopata, kwani siku ambayo watarudi watafanya kweli kwa kupata pointi kwenye kila mchezo watakaocheza. Hatuna mawazo ya ligi kuu hata kidogo, kwa sababu sasa tumekuwa tukicheza mechi nyingi za kimataifa, hivyo hatuwezi kufikiri juu ya mechi mbili mbili. Tunachokifanya ni kumaliza mechi zetu hizi za mabingwa kisha ndio tugeukie huku. Ninaamini kwamba tukianza kucheza mechi za ligi basi tutakuwa na moto wa hali ya juu, kwa sababu tunataka kupata pointi katika mechi zote ambazo tutacheza. Hayo ameyasema Middie Kagere, mshambuliaji wa Simba Sports Club kutokea Rwanda, ambayo mpaka sasa ameshafunga magoli 7, ameshajiwekea magoli 7 kibindoni, miongoni mwa striker pia ambao wanaonyesha uwezo mkubwa zaidi. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia vilikuwa vikisubiriwa ni kwamba Simba waweze kurejea na kuweza kuanza michaka mchaka wa ligi kuu Tanzania bara TPL, ambako pia ni moja kati ya timu ambayo tayari ina viporo vingi takriban karibu 6, ambako itasababisha waweze kulingana na timu ambayo inaongoza. Ikumbukwe kwamba Coastal Union waliweza kucheza Mkwakwani jijini Tanga akiwa na Young Dar es Salaam Africans wakatoa sare ya 1-1, mchezo ambao ulikuwa mgumu kweli kweli, huku Coastal Union wakidumu na goli lao moja, lakini baadaye pia Young Dar es Salaam Africans wakaweza kusawazisha na baadaye magoli yakabaki 1-1 mpaka mchezo unamalizika dakika 90. Zakhera anaondoka na goli 1, Coastal Union 1, na wanaondoka Tanga akiwa tayari ni suluhu hiyo ikionekana kama pia dalili ambayo si njema sana, kwa sababu mategemeo ni kuweza kushinda michezo mingine waliyobakisha kwa ajili ya kuweza kuchukua ligi kuu Tanzania bara. Lakini mpaka sasa Young Dar es Salaam Africans wanaongoza wakiwa na pointi 54, ambako wanapishana pointi 21 na Simba Sports Club, ambako hao ndo wapinzani na watani wa jadi. Sasa Simba wamerejea, tusubiri kuona katika michezo yao ambayo wamepangiwa ya ligi kuu Tanzania bara watafanya kipi na yepi ambao watayafanya. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo pembeni yake itakuja kengele, hiyo utaibonyeza, utakuwa unapata taarifa nyingi na nyingine nyingi ambazo zinaendelea kujiri Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka mimi ni Kevin Novati nilikuletea taarifa hii. Tukutane Instagram, Facebook na Twitter kwa jina hilo hilo moja tu la Kevin Novati. Asante na nikutakie wakati mwema watazamaji wa taarifa zingine mbali mbali kupitia Dream Online TV.